Kijana, njoo hapa nikuelewe, sijakuelewa.
Wewe ndio sikuelewa, nifungia mlango utanielewa vipi sasa?
Nakufungia maanake nataka pesa zangu za kodi.
Sasa pesa zako vipi madam? Mimi naingia hapa tarehe 15. Alafu nataka tarehe 2 nikulipe pesa. Nakulipa pesa vipi na sijamaliza mwezi mimi hapa?
Mimi nyumba yangu yalipo tarehe 2. Sijali umeingia tarehe 15, sijali umeingia tarehe 30. Tarehe 2 ikifika nataka pesa zangu.
Sisi kule kazini kwetu tunalipa tarehe 5. Sasa utasubiri mimi nitakulipa ikifika usiku.
Nakwambia utakwenda kaa huko huko mpaka hiyo tarehe 5, tarehe 5 hiyo. Wewe ninaingia hapo ndani kwenye dustbin yako kuna makaka ya mayai. Nyumba anuka nyama, jana nkula nyama na chips za nuka mpaka hivi saizi ninaingia chips za nuka.
Yaani mama, kwa kuwa wananidesa mimi sile nyama wala sile mayai hapa kwenye nyumba.
Tatizo langu ni pesa zangu, kula na kulipa.
Itabidi basi mada niondoke hapa, mimi nihame hapa.
Soboto, uondoke ulipe alafu ndio uondoke. Si uondoke, uondoke vipi?
Mama, mama, mimi niko huko nyuma nasikia mamako wapigana, kuna nini kwani mama?
Nataka pesa zangu za nyumba.
Yale mambo kwa tunazungumza, mpe funguo wake, mpe funguo mama. Kafungia.
Nampatia funguo huyu asipolipa wafu.
Tazungumza mambo madogo mpe.
Asipolipa utalipa wewe.
Sawa, sawa, ingia ndani bwana, fungua mlango, sawa? Mama sikiza.
Haya, usemaje?
Mama, nilikwambia mambo yote haya ambayo yanafanyika tunaweza kuyaepuka kama tutakubaliana vile nilivyokuambia. Nilikwambia hii nyumba tuikabidhi AMOHOMEs.
Amo kina nani ha?
Hawa ni wale madalali wale ambao wanafahamika kabisa, wao ndio maagenti ambao hawasumbuai na wapangaji wala hawasumbuai na wenye majumba.
Alafu atainunua kabisa.
Sikununua hii nyumba Amo tukiwakabidhi, sisi tutakula mkataba sisi na Amo. Alafu Amo atakula mkataba Amo na wale wapangaji. Sisi tutakuwa tukichukua pesa zetu kwa Amo.
Sasa kama umeniambia mambo hayo, afadhali hii nyumba sasa tuifanyie renovate.
Hati mambo renovation. Amo pia tukikabidhi pesa watatuambia kima gani takikana cha nyumba kurekebisha, hatudhulumiwa sisi na mafundi. Oh, mara sisi meeting ngapi kwenda meeting ngapi? Amo ni wana tajriba wale. Sawa? Nitie kijana mama.
Mimi nakuitia na mimi naenda huko ndani kwa hao wenzake. Kuna hao wengine ambao wa mademu kila siku kuleta mademu hapana, hawataki kulipa pesa zao.
Wasikia maneno yako mama yalalamika huko. Ndio maana mimi nakushangaa ndugu yangu, kila siku wewe unanywa kahawa, alikasusi, njugu, miogo hii. Nakushangaa huyu mtu ana maradhi gani? Kumbe
Mwanangu fata yako. Wewe wala kwenye masufuria mbona mimi siseme?
lakini labda sasa ndio umeshafanya hivi ndugu yangu. Hii nyumba mwezi ujao inakuwa kwa Amo, sawa?
AMOHOMEs. As masuala gani kupeleka nyumba kwa agent sasa nyinyi?
Usibabaike ndugu yangu, Amo sio watu wabaya, maagent sio wabaya. Nyinyi mngesikia agent mwatatizika kabisa. Agent ni watu ambao wanaelewa sana kuhusu mazingira ya wanadamu. Wale sio ati ni watu wakiwa pahali kama ambaye sijui majambazi nini. Umeelewa brother?
Naelewa mimi.
Oe, mwanangu vipi, nilikuwa nakuuliza. Ulikuwa unatenia kando.
Tena kando ikoje kwani?
Hata kama ni dosko bara.
Sikuelewe, mzungumza vizuri.
Fanya hivi, niachie 100.
Wewe na madha kwamba gora moja tu wenyewe. Ah nini?
Santa sana. Kesho tena nakusaidia. Bora pia peleke kwa Amo nyumba yetu, manake wewe mwana umezidi hapa. Hatari.